Tunaweza tukakaa mkao wa kwanza kumwabudu Mungu. Tuoneshe alama ya kushindwa ili Bwana afanye kitu kwa haya madakika. Unajua inaweza ikawa ibada ya wamama, kwako inaweza ikawa kama sherehe, lakini Bwana akakutembelea. Lakini Bwana akakutembelea. Bwana hajaleta bado hii mpango kwa bure. Huenda kuna sababu Bwana amekuletea mahali hapa. Wewe mwingine hujaonekana toka mpango ulivyoanza, lakini leo ndio umekuja.
Yes.
Ulikosa tu amani ukajikuta uje kanisani. Kuna kitu Mungu anapanga kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu anapanga kwa ajili yako. Wani wani tite tirusia kamonera, you are the living God. Oh. Yes, no one like you. Ekueme, ekueme, Shayamaka. Ekueme, ekueme. You are the living God. Oh. Yes, no one like you. You are my hero, you are my keeper, my restorer, my life giver.
Yes.
You are the living God. Oh. Yes, no one like you. No one can touch me like you do. No one can do me like you do, God. Oh. You are the living God. Oh. Yakaya moshakaya baba baba. Yes, no one like you. Ekueme, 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 ekueme. You are the living God. Oh. Yes, no one like you. Okecho nukuchi, okecho nukuchi.
Hebu connect, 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 connect.
Nani na pochai omo wake, nani na pocha sineme.
Yes. Robo saka.
Omokache yenukuchi, ama mama ya yebusha ya baba yenukuchi.
Robo saka.
Yamashaka. You are the living God. You are. Yes, no one like you. Be connect, be connect, be connect. You are the living God. Yes, no one like you. Yamashaka yaba. Look at you. Yenukuchi. Wakecho, wakecho nukuchi.
Yes.
Yamashaka yaba.
Yeah.
You are, you are, you are, you are.
Ba, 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 ba.
Salama yaka, salama ya mama mama mama. Omokecho nukuchi. Ama mama ya shaka ya mama. Yenukuchi. Yena moshaka ya. You are the living God. Yamoshaka yaba. Yes, no one like you. Ya mama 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 mama. You are the living God. Ya mama mama mama. Yes, no one like you. Ya mama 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 mama. You are the living God. Yes, no one like you.
Yes. Hakuna kama wewe Jehova. Yes. Tunaona uzuri wako Yesu. Tunaona uzuri wako Yesu. Tunaona uzuri wako. Tunaona heshima yako. Heshima yako ikitufunika. Robo sakata babusa.
Ipa baba baba. Yakana moshaka yaba.
Rikataporise. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako.
Mwanadamu hawezi kufa. Ana faraja ambayo mwanadamu hawezi kufa. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kufa. Waondoa Hafananishi
Yes.
tena, hafananishi.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Makofi mengi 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 mengi. Naomba ukae tafadhali, naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama tunavutavuta muda, sijui mambo yapo ama hayapo, sijajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jambo la kwanza ninataka nizungumze kuhusu Talitha Kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Talitha Kumi maana yake msichana ninakuamuru inuka. Wakati Mungu anaweka hili neno kwenye moyo wangu, aliniambia hivi, hili neno ambalo mimi Mungu ninakupa kwa ajili ya watu wangu, kazi yake kubwa ni kuwanyanyua waliokataliwa, waliochoka, waliodhalilishwa, wanaopitia kwenye changamoto mbalimbali, ili waweze kusimama na kupata urejesho mpya. Akaniambia sifa ya kwanza ya kumjua huyu mimi Mungu nimemleta maalum kwa Talitha Kumi, atakapokuwa tu ameingia ameconnect, cha kwanza utamuona, hutamsukuma, atashikwa na moyo wa kufanya kwa ajili ya Mungu. Na kama atakuwa mbishi, mimi Mungu nitasema naye. Najua nikasema itawezekanaje? Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Talitha Kumi ni kuinua watu wengine. Kusudi la Talitha Kumi ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Jana wakina mama walikuja. Unajua usiku ule wa kuamkia jana, Mungu akaniambia hivi, kuna mahali wakina mama hawatafika. Hawatafika. Lakini kuna mtu tayari mimi Mungu nimekwisha sema kile ambacho wanafanyaga wakina mama kila siku kitafanyika hivyo hivyo. Si wanapika mnakula kwa pamoja? Nikasema ndio. Tu. Unajua mpaka inafika saa 1:30, saa 2 wakina mama wanakuja kuniambia, baba tumeshindwa. Nikasema mmeshindwa? Wako hoi wakina mama. Lakini baada ya dakika chache kutoka waliponiambia vile, kuna mtu akanipigia simu akasema, baba nimeteseka kweli, nimeambiwa nipike chakula cha kula watu wote. Lakini sio mbaba, ni mama. Kwa hiyo wakina mama wameshinda. Haleluya. Angekuwa ni mzee Neka akasema, ingekuwa wababa wameshinda. Lakini ni mama naye akaniambia nimesukumwa nipike chakula watu wote, maana hata tukichelewa tunajua na mambo yapo. Sasa tunataka mbaba mmoja ajitolee. Soda ndo hapo tu ameshinda. Soda tukipata kreti 5 hii soda. Robert, wewe bwana harusi bwana. Ukitupatia 60,000 tu tunapiga na soda. Hii ipo. Mpe tu kabisa kabisa mchungaji pale. Makofi kwa Robert, haleluya. Na Mzee Neke anaongeza ya soda. Mzee Neke anaongeza ya soda. Mpeni mchungaji akalete soda. Tusile hii bila soda. Naona? Na mwingine mbaba mwingine maji bado na maji hakuna. Tayari. Hebu lete, changamka. Hey. Yes. Na wajukuu tunywe soda tufurahi. Sasa mzee mkunga hata kukohoa tu. Hebu basi hata angalau juisi za watoto. Lete. Lete hela juisi za watoto. Makofi kwa mkunga. Haya. Mambo vile vile wakina mama jeshi kubwa. Sikiliza. Ukifanya ama ukifikiri kazi ya Mungu huwa inashindwa, kama ilitokaga kwa Mungu huwa haishindwi. Hebu tujipigie makofi mengi tena.
Haleluya. Kwa hiyo shilingi ngapi mchungaji? 100,000. Makofi mengi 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 mengi. Hapo soda tunakunywa, maji tunakunywa, watoto juisi wanakunywa, na hapa tunafanya makofi kwetu mengi mengi. Haleluya. Leta niziombee hizi. Nyosha mkono pamoja na mimi. Sasa huu ndio moyo wa Talitha Kumi. Haleluya. Baba, tunalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya sadaka hii inayotuunganisha pamoja kwa njia ya kula. Hata Yesu kabla ya kuondoka uliandaa chakula cha pamoja na wanafunzi wako. Nasi tunakwenda kukushukuru kwa sababu ya sikukuu hii nzuri ya kina mama, tunapokwenda kumsherekea Mungu na kumtukuza kwa namna alivyotukusanya mwaka mzima hata sasa, katika jina la Yesu. Tunabariki wote na mifuko iliyotoa pamoja na kila nia iliyo ndani ya moyo wa aliyetoa sadaka hii, kwa maana imeandikwa kwenye Zaburi ya 20, unaangalia sadaka zake na kumjalia kila mmoja kwa kadri ya haja ya moyo wake. Bariki Bwana katika jina la Yesu, amen. Haya mchungaji, tunataka soda hapa, mtakaa na shemasi, mtapanga vizuri soda, maji na nonino. Hebu sema nonino. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimuombe bwana harusi na bibi harusi waje huku mbele. Bwana harusi na bibi harusi, njoni, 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 njoni. Ehe, njoni, njoni. Vigeregere kwao. Amen. Bwana harusi na bibi harusi, hebu washangilie kwa makofi mengi mengi. Hebu nyosha mkono tuwabariki. Hakuna kazi ngumu kama watu ambao walikuwa wanaishi pamoja bila ndoa kufanya maamuzi ya kufunga ndoa. Nimeongea nao tangu mwaka 2000 na tangu 18 fungeni ndoa. Lakini Mungu akafanya kitu, wakabariki ndoa yao. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya tendo lile lililofanyika wiki iliyopita. Asante kwa ajili ya mioyo ya maamuzi sahihi. Wamelibariki jina lako na umewakusanya kuwa heshima kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa Mungu wa majeshi uliwachagua kabla ya msingi ya dunia kuwekwa. Nami ninatangaza baraka na heshima yako kuwa pamoja nao katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mzee, hebu wapokee sasa. Sasa wanakuja rasmi kama mke na mume kanisani. Haleluya! Sasa hakuna hata mama mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya. Dakika moja, maana wewe najua ni mwinjilisti. Wewe ni mwinjilisti, dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia jambo hili. Lilikuwa gumu, lakini Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo najisikia furaha mno. Baba anachokisema kutoa ni moyo. Mimi nimebarikiwa mno. Na nashukuru kwa sababu kupitia madhabahu hii imenibariki mno, imeniheshimisha. Sijui nisemeje, lakini najisikia fahari sana. Kwa hiyo kuna siri kubwa wapendwa. Siri kubwa ni kumtolea Mungu. Ukimtolea Mungu unabarikiwa mno. Mungu kanipa mke, kanipa watoto, kanipa nyumba. Sikuwa hivi. Mimi naanza kusali hapa nilikuwa nimechoka mno. Nilikuwa nadharauliwa mno, lakini namshukuru Mungu huyu kunipa kibali cha kusali mahali hapa. Namshukuru sana Mungu. Tena kanipa uongozi. Mimi ni balozi wa Michese. Kwa namshukuru sana Mungu. Kesha nipa cheo, nataka nimtumikie Mungu. Sasa kule Michese kuna kanisa linajengwa. Kwa sababu linajengwa lile kanisa na mimi ni balozi, kuna ujenzi unaendelea. Na mchango wangu 30,000 hapa. Naomba balozi wa kule au mjumbe wa kule achukue hii pesa ili mambo yaende. Ili mambo yaende.
You give it up.
Nipo kule Michese, watu bado hawajamuona Mungu, lakini kwa sababu nguvu ya hapa ni kubwa, tunaishi vizuri, shwari kabisa, watoto wana afya njema, sio kwa akili zetu. Kwa hiyo Mungu ainuliwe mno. Asanteni.
Yeah, watu wa Michese, lete sadaka. Tunajenga kule kanisa, tunataka maturubai. Unaweza kuwa na shilingi 2000, 10, 20,000. Sikiliza, supu ya mbwa inanywewa bado ya moto. Hebu lete hapa. Mchungaji wetu anapambana kweli. Lete, lete, chap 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 chap.
Salama rohoni mwangu,
Kile ambacho umeguswa, hata buku, hata 500, hata ahadi.
salama
Kanisa limeanza kujengwa wiki hii. Bado tunahitaji kupaua kule juu.
rohoni,
Watu wa Michese. Yes.
salama rohoni mwangu,
Yes, hata ahadi tu. Hata ahadi. Lete, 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 lete.
salama
Rohoni
rohoni,
ni salama rohoni mwangu.
salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, salama, salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni,
Changamka, changamka. Kile ambacho Bwana, chombo kinapita huko kwa ajili ya Michese. Ni salama rohoni mwangu. Na nyingine hii. Weka chochote ulicho nacho kwa ajili ya Michese.
salama
Kwa ajili ya Michese, kwa ajili ya Michese, kwa ajili ya Michese.
rohoni mwangu, salama, salama rohoni,
Chochote. Tunahitaji maturubai, tunahitaji viti. Kanisa la Michese. Ni salama rohoni. Wakina mama hamkohoi? Hebu koheni wakina mama.
salama, salama rohoni,
Jamani, sadaka, sadaka, sadaka. Chochote ambacho Bwana amekubariki. Ni salama rohoni mwangu.
rohoni mwangu, salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni, salama,
Haleluya. Mzeneke. 100,000 Mzeneke kwa ajili ya Michese. Asante. Amina. Mwenye ahadi, hata kama leo huna. Sikiliza, ni kanisa letu, mtaa wetu, kutoka hapa kule Michese. Na mchungaji wetu ndio anayesimamia.
salama
Maanake inawezekana kuweka mafuta ukawa mchungaji kule baadaye.
rohoni, salama rohoni mwangu, salama
Rohoni mwangu. Makofi mengi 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 mengi.
rohoni,
Mchungaji anasema kwa ajili ya kule anaweka ahadi ya shilingi 10,000 ya Kenya. Ukizidisha mara 16 ni 160,000. Haleluya, haleluya. Hey, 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 hey.
salama rohoni mwangu, salama rohoni
Yes. Ni mwangu salama. Vijana sijasikia. Ngoja, ngoja, ngoja. Vijana wako hivi rohoni wanaminya hivi macho chini. Nyosheni macho juu. Rohoni unafanya hivi. Salama unafanya hivi. Hata shilingi 2,000, 1,000. Vijana, jina la Bwana libarikiwe sana. Basi hebu tuwabariki wale waliotoa sadaka. Baba, kwa jina la Yesu, heshima yako ni asante kwa ajili ya matendo makuu umetutendea leo. Asante kwa kuendelea kutujalia kanisa letu Yesu. Asante kwa zile roho zitakazookoka. Baraka zako zitembee na wote waliotoa, kwa maana ulisema ni heri mkono wa kutoa kuliko ni mkono wa kwa mamlaka ulionipa na ile neema iliyo ndani ya madhabahu ya Talitha Kumi, ninaashiria baraka kwa kila mfuko uliotoa, jina la Yesu, amen. Makofi mengi mengi. Asante watu wa Michese, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Na niseme hivi, baada ya sherehe ya kina mama zimebakia sherehe zetu ngapi? Mbili. Sherehe iliyobakia tarehe 17 mwezi wa 12, baraka kutoka kwa nani? Kwa Baba, na kuigusa madhabahu yenye kufanyaje? Yenye kubariki.
Sasa mimi nataka nione mashindano siku hiyo. Wazee wapige pamba, vijana wapige pamba, lakini mama watawashinda. Sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambieni na wengine, na siku hiyo kutakuwa kuna ya miaka mingine iliyopita juu ya baraka kutoka kwa Baba. Sasa hii ni sikukuu ya wote. Kila kundi ninaomba lijipange vizuri kwa ajili ya kuja kufanya ibada hiyo isiyo ya kawaida. Tutaomba waimbaji kutoka sehemu nyingine watakuwepo. Kama umefanya vizuri, kuna zawadi itatoka kwa Baba. Kama umefanya vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wa Kenya mkiweza jamani mje siku hiyo tarehe 17 Disemba. Unajua hata Kenya na watoto wangu akina Pastor Margaret. Hata South Africa kuna Rapendwa. Siku hiyo wanaweza wakaja. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Lakini tukumbuke ile funga mwaka inaitwaje? Inaitwaje? Usiku wa nuru. Tarehe 31 mwezi wa 12 ni siku ya kuona na kupokea unabii wa mwaka unaofuata, kanuni za mwaka unaofuata. Lakini ni siku ya kutengeneza connection yako na Mungu, kuteka mwaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepata double mwaka huu kwa sababu ya usiku wa nuru ya mwaka jana. Haleluya. Wengine walisimama hapa kushuhudia, si mnakumbuka eh? Na mimi ninajua miongoni mwa hao Anso naye akapata mke. Ati akapata mke. Faith akaolewa. Jina la Bwana. Faith, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa yote hayo. Sasa tunapoendelea kumtukuza Mungu katika ibada hizi, usijisikie mnyonge, wewe ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawakaribisha wageni wote na wenyeji wote. Tuna wageni wawili hapa, wengine waliokuwa hawakufika katikati na kuna wengine tena bado hawakufika hapa, lakini tuna wageni wawili. Tuna Pastor Margaret, yeye atatulisha neno la Mungu, yeye hatasimama, atajitambulisha. Lakini kuna mtumishi wa Mungu Debora mwanangu. Simama basi Debora. Makofi mengi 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 mengi. Amen. Debora. Nilisema karibia miaka 20 tulikuwa hatujawasiliana. Lakini ilipofika mwaka huu Mungu akasema nimtafute, nikamtafuta. Nimekuwa nikizungumza habari ya shuhuda ambazo nilisikia, ambazo Mungu ametenda kupitia yeye. Sio zile shuhuda za kubumba za kuchora, ni shuhuda halisi. Ile ya kupigwa risasi alafu risasi hazimpigi, ndio huyu mwenye hiyo zo shuhuda. Kuvaa nguo moja miaka 4 haichakai wala haipauki, lakini kila siku iko safi, mtazisikia. Kwa hiyo yeye rasmi ataanza kesho, wiki hiyo nzima. Waambieni watu wengine waje wasikie shuhuda ya matendo makuu ya Mungu. Hebu makofi mengi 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 mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Eti ile ulikuwa unapiga maombi yale alafu wanalala hawali daku. Ya mwisho wa Ramadhani. Mtasikia anapiga dua watu hawali daku, yeye anakuja. Sasa nikisema hapa karibu wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni kweli nilitoka kwenye familia ya Kiislamu. Kama utani utani tu, lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzoni nilikuwa naitwa Ziana Idi Fundi. Baada ya kuokoka nikakaa na jina hilo miaka 10. Ndio Mungu akanipa jina la Debora. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho wa mchungaji Kitua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tulipotezana kama anavyosema ni kweli miaka 20. Mara ya mwisho tulikuwa kwenye treni, yeye anakuja Dodoma, mimi nakwenda Dar es Salaam. Ndipo tulipoachana hapo, hatukuweza kuonana tena. Miaka 20, najua nilikuwa bado niko binti mdogo mdogo. Lakini Mungu ameendelea kunitunza, ameendelea kunitetea. Nilipita kwenye mambo mengi magumu sana. Ilifika wakati nilikata tamaa, nilikata tamaa kabisa na maisha. Lakini kitu kilichokuwa kikinipa nguvu kwamba sikushuhudiwa wokovu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kilinitia moyo kwamba nikisema nirudi kwenye Uislamu nitakufa. Hicho ndio nilikuwa nawaza. Na naamini pia Mungu ameniita yeye mwenyewe kwa jina langu nikiwa nyumbani kwetu usiku najiandaa kulala. Nikasikia ninaitwa, Ziana, nataka uokoke unitumikie. Sasa mimi kuokoka mimi sijui, wala kutumika sijui. Nacheka sana, najifunika, nashuka, na nyamaza kimya. Sasa mtu anayeniita simuoni. Kwa imani yako tulikuwa tunaambiwa kwamba mtu akikuita usiku ni majini anakuita. Kwa hiyo ukiitika sauti inakwenda, unakuwa bubu. Kwa hiyo ndivyo hapo wito wangu ulipoanza. Japo mimi sikuwa naelewa. Nikakaa tena siku nyingine tena nikasikia naitwa, Ziana, nataka uokoke unitumikie. Nacheka sana. Lakini sasa najiuliza, huyu ananiita niokoke nimtumikie? Kwanza kuokoka ni nini sijui, wala kutumika sijui. Nacheka, najifunika gubigubi, nalala. Asubuhi nawaambia ndugu zangu, mimi usiku kuna mtu alikuwa ananiita. Wakaniambia nani? Nikamwambia sijui, nimesikia tu sauti inaniita. Wananiambia usio unaitika ni majini, utakuwa mabubu. Basi nikamshangaa Mungu, ile sauti ikaenda, ikaja tena mara ya tatu. Hivyo hivyo inaniambia. Na mimi kwa sababu nimefundishwa, najua kuitika usiku ni majini anakuita, sauti itakwenda. Basi nikawa na nyamaza. Hiyo sauti ya tatu ilivyokuja nikanyamaza, nikawa tu nacheka, sielewi. Basi Mungu wa ajabu sana, akaja mgeni nyumbani. Alipokuja mgeni nyumbani alikaa wiki moja. Nakumbuka yule baba alikuwa ni mchungaji. Basi akakaa wiki moja akaondoka, akaacha Biblia pale. Kwa hiyo ile Biblia kila mtu alijua nyumbani kwamba ni ya mtu fulani aliiacha. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa na muda nayo. Siku moja nimekaa nasikia sauti inaniambia, Ziana, soma na hicho kitabu hapo. Sasa mimi nasema, sasa nasomaje kitabu kile cha wamisheni wakati mimi ni Muislamu? Na wewe Mungu uliumba dini mbili, ya Waislamu na ya Wakristo. Sasa mimi nasomaje kile kitabu? Si nikasome tu msaafu? Hiyo sauti ikaja ikapotea. Ikaja tena kwa mara tatu ikapotea. Sasa lakini nikawa nasikia rohoni, soma hata kidogo tu hicho kitabu. Jamani, Biblia ni uchawi. Niwaambieni, Biblia ni uchawi. Hata kama mtu asipokuambia Yesu anaponya, lakini ukisoma ile Biblia, Biblia ni neno la Mungu, lina nguvu ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku hiyo mimi naogopa sana. Kwetu sisi wote ni Waislamu, wote, hakuna hata mmoja Mkristo. Sasa napata hofu nikikutwa nasoma kile kitabu, itakuwaje sasa? Siku hiyo nikasema tu, sasa kama wewe Mungu unasema nisome mimi hicho kitabu, basi naomba humu ndani watu wote waondoke. Yaani huwezi amini. Mimi maombi yangu nilikuwa nikisema tu, wakati huo Mungu alikuwa anafanya. Nikashangaa nyumba nzima wameondoka. Ina maana huyu atakuwa ni Mungu sasa. Basi nikasema sasa cha kufanya nifunge milango yote ili wakija Maana mtu anaweza akaingia akanishtukiza ninasoma Biblia, itakuwa maswali sina majibu. Kafunga milango yote nikaanza kusoma. Nilipoanza kusoma kile kitabu, ni kama kuna kitu kimeingia ndani. Nikawa siwezi kulala, kukaa, kula, kila siku lazima nisome. Lakini sasa nafanyaje ili kusoma? Ndani tuko watu wengi. Nikaanza kuwa namuuliza Mungu, sasa wewe umesema nisome hiki kitabu. Si unajua mimi ni Muislamu na hiki ni kitabu cha Wakristo, lazima wataniuliza. Napata akili, naenda kuoga bafuni, lakini nachukua kitabu naweka kwa pani, najifunika na kitenge, naenda bafuni, nafungua bomba, naweka mguu hivi, alafu naanza kusoma. Maji yanamwagika kwenye mguu, baadaye naoga. Hata kama sitaki kuoga, naoga tu kwa sababu nilikuwa nimeenda bafuni, lakini kumbe lengo la kwenda bafuni lilikuwa ni kusoma Biblia. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikaanza kuona sasa ni kama kuna vitu vinabadilika. Vile vya Kiislamu ndani vikawa havina nguvu, lakini vile vya Mungu sasa ndio vikawa vina nguvu ndani. Kwa hiyo nasukumwa tu kila siku lazima nisome Biblia, na nikawa napata mbinu kila siku. Ikafika wakati mwingine naona watu hawatokitoki, nasubiria usiku watu wamelala, ndio nasoma. Na nikisoma sasa nasikia moyo wangu una amani sana. Katika kusoma Biblia nikakutana na ile sala ya Bwana. Ile sala ya Bwana nikaikalili muda wa siku 3, nikawa nimeshaijua tayari. Kwa hiyo saa ya kulala naanza kusali Kiislamu kwanza. Nikimaliza kusali Kiislamu ndipo nasali na ile sala ya Bwana. Kwa hiyo ninalala usingizi mzuri sana. Nikawa naendelea katika maisha hayo. Kwa hiyo Mungu hakuniacha. Ikawa sasa siri yangu mimi na Mungu. Lakini sasa ndio najiuliza maswali mengi. Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa Mkristo sasa katika familia ya kwetu? Mimi ndio nitakuwa Mkristo sasa? Na nikiwa Mkristo itakuwaje? Humu ndani kwanza watanielewaje? Sitaeleweka, itakuwaje? Yani hayo ndio yalikuwa maswali yangu makubwa. Lakini Mungu alifanya njia mpaka ikafika wakati mimi nikaja nikajulikana kwamba, kwa sababu nilipokuwa nikisoma baada ya muda nasikia kwenda kanisani. Sasa kanisani huwezi ukaenda uhuru kama vile ambavyo Mkristo anavyoweza kwenda huru. Natoroka, naenda makanisa ya mbali. Lakini ushangae, nilipokuwa nikienda makanisa ya mbali, taarifa zilikuwa zinafika nyumbani. Ila kwa wakati huo walikuwa hawaniulizi kitu, wananiangalia tu, mimi najua hawajui. Jumapili ikifika lazima nitafute sababu ya kutoka nyumbani. Naenda kanisa lingine, narudi. Siku moja kakangu akaniuliza, "Wewe Ziana, wewe unaenda kanisani wewe?" Nikamwambia mimi, wapi? Hasa mimi niende kanisani kufanya nini? Lakini baada ya hapo nasikia hukumu moyoni. Alafu namuuliza Mungu, hivi alikosekana mwanamke wa Kikristo wa kunizaa mimi mpaka nikazaliwa na Muislamu? Alafu sasa unaona hii shida mimi nayoipata. Sasa wakati huo nilikuwa na umri mdogo sana. Nikawa namuomba Mungu aniache nikue niwe mkubwa ndio aniokoe. Lakini Mungu aliniambia muda wangu ni sasa. Lakini sasa muda wangu ni sasa. Mungu wewe uko mbinguni na ndugu zangu mimi hawakujui wewe, japo kwa unaniita nikutumikie, lakini ndugu zangu wewe hawakujui. Akanambia endelea kuniamini. Nikaendelea hivyo hivyo. Siku nyingine naamua tu kusali. Siku moja kaka yangu ambaye tunafuatana akanifuma, nilikuwa gorofani nasoma.
Kumbe kila siku mimi nikipanda gorofani najificha kule kusoma, na yeye anapanda juu ya mti, juu ya mwembe, ananiangalia mimi nasoma, nikimaliza napiga magoti, nasali sala ya Bwana, naondoka. Siku ya siku akaniuliza, Ziana, naona unakoelekea sio kuzuri. Sasa kwani mimi naelekea wapi? Akasema nimekuona, unajua nakuona mara nyingi. Kama mara nyingi unaniona wapi? Akasema haya, endelea tu, lakini iko siku ndo utajua mimi najua unachokifanya. Basi nikahisi sasa, nikawa najiuliza ameniona wapi? Kwa sababu mimi nikitaka kusoma ile Biblia, yani ninakagua kila mahali kwamba hakuna mtu anayeniona. Sasa yeye ameniona wapi? Nikaendelea hivyo. Siku ya siku nikiwa niko kule, nimepanda kule gorofani nasoma, akataka sasa nijue kwamba ananiona. Akachuma embe akanipiga nalo. Nikashtuka. Nikasema kweli nimeonekana. Sasa nafanyaje sasa? Moyo ukanienda mbio kweli. Nikajua hapa nikisemwa hali haitakuwa nzuri nyumbani. Basi asubuhi yake akanambia, si nilikwambia kuna kitu nakifanya mimi nakijua. Sasa umeamini? Nikasema mimi sina soma soma tu hiki kitabu, kwani kitabu mimi ndo nilikileta? Si unajua aliyekiacha hiki kitabu? Akasema sawa, lakini unatakiwa kusoma msahafu, sio kusoma Biblia. Basi siku ya pili yake nikawa nimetoka, kakangu akachukua kile kitabu. Sasa sijui alikitupa, sijui alikichoma moto, maana sikukiona tena. Kwa hiyo mle ndani tukawa tunajua wawili tu, mimi na huyo kaka yangu, wengine hawajui. Sasa siku hiyo kama kawaida yangu nataka kwenda kusoma kile kitabu, kakuta kile kitabu hakipo. Nikakitafuta sana mle ndani, kweli nilikosa amani sana, lakini sikukiona. Lakini nilipiga magoti, nikasali sala ya Bwana, nikamwambia Bwana Yesu, mimi nachoomba unipe kitabu tu, Biblia, nataka kusoma. Kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kusoma Biblia ile, nilikuwa nisiposoma Biblia nilikuwa nakosa amani kabisa. Basi nikakaa, nikawa naenda kwa rafiki yangu jirani, wao walikuwa ni Waroma, wana vitabu vingi, Biblia nyingi tu. Basi naenda hapo nachukua Biblia nasoma soma. Sasa huyo mmoja ananiambia, mbona unasoma wewe kitabu? Nasema naangalia angalia tu kitabu cha Wakristo. Kumbe wenzao natamani nisome hata mstari mmoja tu nisikie amani. Basi nilivyokuwa namuuliza Mungu, naambia Mungu, mbona hujanipa tena kile kitabu mpaka leo? Kwa hiyo ina maana mimi na wewe ndio tumeishana hapa. Mungu akanyamaza kimya. Baada ya wiki mbili sasa, nyumba yetu mbele kuna daraja, tuko katikati sisi, upande mkono wa kushoto KKT, mkono wa kulia Anglikana. Sasa siku ya Jumapili asubuhi natoka nje, naangalia kwenye daraja nakuta kuna Biblia. Sasa nikajua ni Jumapili, yamkini kuna watoto walikuwa wanacheza hapa wamesahau hiyo Biblia. Basi nilipoiona, yani huwezi amini, nilifurahi kupita maelezo. Nikasema hivi tu Mungu kumwambia nataka Biblia, Mungu amesikia. Kwa hiyo ina maana kwamba natakiwa mimi kuendelea kuisoma Biblia. Nikamwambia Mungu, saizi ni saa 5, naweka masaa mawili. Hayo masaa mawili yakiisha itakuwa ni saa 7. Kwa hiyo hata kama kanisani watakuwa wameshaondoka. Kwa hiyo nikiikuta hii Biblia hapa tena mpaka saa 7, najua itakuwa ya kwangu. Basi nikamshukuru Mungu. Nakaa tu naangalia saa, nakaa naangalia saa. Mwisho saa 7 imefika, nikaenda nikaikuta. Sasa nimeikuta Biblia pale, namna ya kuingiza ndani inakuwaje? Mtihani mwingine. Nikaanza kumwambia Mungu, Mungu nilindie Biblia yangu hapo, alafu niambie cha kufanya. Nikapata wazo, nichukue kitenge nijifunike, alafu nitoke niweke kwa pani, alafu niingie nayo chumbani kwangu. Basi nikatoka, nikaangalia kuna huku barabarani hakuna mtu, ndani hakuna mtu anayeniona, nikaiweka kwa pani, nikajifunika na kitenge, nikaenda chumbani kwangu, nikatoboa singodi kwa juu, ndo nikaa nimeiweka ile Biblia. Kwa hiyo hapo sasa ile Biblia ikawa na usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuishie hapa. Mungu akipenda tutaendelea siku nyingine.
Haya, makofi mengi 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 mengi. Wewe Biblia unayo, tenzi unazo, lakini huna muda wa kusoma. Wenzako wanatafuta namna ya kufanyaje, ya kuingiza Biblia ndani.
Sasa hii ni trailer, picha kamili bado. Kesho saa 10. Haleluya. Njoni msikie mafundisho na shuhuda za kweli za maisha halisi. Wapo wengi wanatoa shuhuda, lakini nyingi za kubumba. Lakini haya ni maisha halisi. Mimi nimeshuhudia, nimesikia, nimeamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imani yako itainuliwa. Utasikia mambo mengi. Kuna mambo mengine mpaka unaweza ukalia. Kuna watu watalia, kuna watu watahuzunika, lakini Mungu amefanya. Si mnaona anapendeza? Jina la Bwana libarikiwe. Hebu makofi.